Things. Imagine somebody who impregnated you, you have the child, comes and say, "I don't want you, but I want the kid." Are you serious? Na saa hizo you're madly in love with the guy. That's one thing. The other thing about Kevin. Kevin, kuna venye nilikuwa na kusupport and then unaniangusha. Wacha kwanza kupiga hesabu za ati kumblame, ati sijui hakukwambia akiwa safe ama issues kaa hizo. Hii kitu mlifanya mkiwa wawili, we kubali. We, the only thing you are supposed to be looking at is solutions. Haufai kuangalia kama ni nani alikosea. We ulimwaga, we ulikuwa wa kwanza kukosea, nani alikwambia umwage, si ungetoa? But what I'm trying to show is just find a solution, and the best solution you can find is make sure you are good with the baby mama. Hata uende kwa lawyer mgani, there is no court that will give you any right without the mom's consent. I won't lie to you. Hata uende wapi, mamake ndio atapewa custody na utahave kukuwa ukimuona kila Saturday. Mostly wanapeanaga Saturdays and Sundays for you. And the funny thing about Saturdays and Sundays, madhake anaweza sema she's not available, na wewe ndio utasuffer. Mtoi wako hata haikujua.
No.
Ukishinda hapo ukisema ngati oh sijui huo dem ako unfair, unfair ni wewe. You need to have a control of your life. Vile unasema stories za discipline, you need to have a way forward. Na hiyo story ya kushinda hapo ukisema sijui you are not supposed to trust her, what what what. Hao ni wa madem, emotions zao ndio ziwapeleka pale wanataka. So the minute ukianza kuendelea kusema ati oh usimtrust, umtrust, the only thing I can advise you, bro, is to make sure that wewe do as much as possible. Hapa ushatrapiwa. You gave the most important thing in your life, your seed, to somebody who can manipulate you. That's why you're told by, this is the funny thing, this generation, you don't know that the next thing that you're going to choose apart from God is the person you spend your life with for the rest of your life. Na wewe ulipeana seed yako, the most important thing you have, achana pesa, your seed, somebody, as in duplicating yourself, ulipeana tu bure. Yani ulipeana without consent. Yani ulikuwa unaona sex is so fun, haukufikiria the consequences. So me, I'll tell you, these are the consequences of doing those actions. And these are the lessons you're supposed to be there to teach your kids, that the minute they do some things, they have consequences. And you're supposed to be a man enough to accept the wrongs and even now bow down to that woman. Sikwambii umuombe, but make sure that you're in that life, that child's life. Kwa sababu huyo akigrow bila wewe, sikudanganyi. The mom might even hate the child because of you. There's so many things that can happen. So mi nakuomba tu kai usiendeleshe hii generation tunaelekea ya single mothers. It's not helping, it's destroying everything. So we fight ya huo mtoi na make sure you're in his life or her life.
Hallelujah.
Changu umeongea kama watu 100 wameshikana.
Yeah, manze. Alafu guys, naona mko 37 people in the house. Tuko na Bible study on Wednesday 10 p.m. Kenyan time. Mkuje tubarikiwe. Tukiendelea kusoma mambo ya dunia na pia kiroho, tunaendelea kujijaza. Haleluya.
Watu amen, watu waokoke.
No, tumeokoka.
Aki Shem, umeongea vitu za maana sana hapa by the way. Umepatia Kevo the most wisest mind or thought. Kwa sababu you might think of going that route of a lawyer and all that. You are gonna spend a lot of money. Kwa nini usikalishe huu baby mama chini, muagree tu vitu za vitu vile mtalea mtoi juu for one umechoka na udem, utaki kuishi naye kama wife wako, which is okay. Hatuwezi kukulazimisha ukae na yeye, lakini kaeni chini if possible, mzungumze, umwambie hauoni, haufurahi kwa ndoa. Mi kila saa nasemaga hivi, kama hiyo ndoa wewe mwenyewe binafsi haikufurahishi, haufurahi, hauna amani, tembeza makubwa, whether you are a woman or a man. Juu kulazimisha mtu kwa sababu ya gender, unalazimisha mtu kwa sababu ya gender, unamwambia we mwanaume, we uko strong, unaweza survive. Hakuna, hatutaki abuse ya any gender. Any man that is living by force na mtu ako abused emotionally, and we don't want that thing to go on kwa watu. Like ndio maana unaonaga watu wana grow na hatred na anger, and then mkianza kupata mali pamoja mnauana. At the end of the day mnauana.
Na ni kwa sababu mtu ako na machungu, anaona wewe kwanza hii kitu wewe ndio nilazimisha, ulipata ball cha nguvu nini nini. And by the way hakupata ball cha nguvu. Ungejua hiyo mbegu unaenda kurelease inaweza tengeneza mtoi, ungejiprotect. Lakini juu haukujiprotect, blame it on yourself. Take full responsibility and be a man. Lea huyo mtoi wako, kaeni chini. Kama hamtakaa pamoja tena kama a married couple, that's okay. Mlee mtoi ukiwa kando kando huko, lakini ukitaka kwenda mambo ya koti like Shema amekwambia, kitakuramba. I mean, ile koti itafavor mwanamke na nakwambia utateswa na huyo mtoi utaimuona. Na ukipendana na wanawake wengine, sasa kusema wanatokaga kwa tribe gani, kuna vile utaiona huyo mtoi mpaka agrow. Kitakuramba sana emotionally tena zaidi, juu utaona mtoto wako ana raise up na another man na itakuuma. So the best thing ni kuswallow your ego na fears zako zote uziweke kando. You face that giant and say it as it is, because this thing is all about your own happiness, not the other person, you. Because the Bible says you should love other people as you love yourself. So as long as you do not love yourself, then I'm telling you, you're living another fake life. Please, Kevin, love yourself, please. Love yourself. Don't force yourself to live with someone that you're not in love with.
Ramesh.
Love yourself. That's it.
Okay. Ramesh, hi. Hawa watu wa I'm from Nepal hawa tatuonyesha vituko.
Amepanda hapa anataka tata ama anataka nani?
Hey. Oh my God. We ni
Eh,
Mnaweza kuona na watu wa Nepal.
hmm?
Hmm?
Kwani ako mbali bana. Eh? Yote
So, kuna huyu dada wa Godly something alishuka hapa, alikuwa amesema watu wasifanye ile tendo la ndoa before marriage.
yote ni
Famous.
eh.
Ai, hiyo ni gani hiyo ati usifanye tendo la ndoa?
Mm.
Asante, lazima ichovye.
Sasa
marriage ni niuliza nani
Sasa
wataita
wenda na asipime kiatu. Unaweza enda kwa duka useme by faith ati by, kwa imani na kwa hii kiatu I know itaenda kunitoshea, ikienda kukubana ama ikikuwa kubwa.
Exactly.
nashindwa.
Hiyo ni decision
Wacha
Eh, mko na mbaya mbaya.
ya lifetime.
ama uende kwa showroom, wataka kununua gari, ujue gari ama injini yake ilioza ama ilifanya aje, like unajua uende kidogo one two.
Exactly. Religion ni kitu very idiotic.
Nani alikuwa anasema hivyo? Nani alisema hivyo?
We, hapana, hapo kwa religion uongo.
Tuongee mmoja mmoja.
Hapo msidanganyane.
Guys, twende one by one, one by one. Mnajua, acheni niwaambie kitu. Mimi when I was growing up, mimi nimekuwa mtu wa kanisa sana. And by the way, tumefunzwa hivyo. Mimi sasa mimi ndashindwa kusikiza pastor, ndashindwa kusikiza pastor mimi, na tuliambiwa tusifanye hivyo.
Mm.
Mimi siku yenye ndaoa ama nitakuwa girlfriend, alafu nisikuje akuje aseme pastor amesema hivi. That's the end of him, of her and me kwa hiyo nyumba. Ukiona bibi yako ameanza kusema pastor amesema, ah, yeah, mtu ame take over.
Ah, tunaongelelea stori za before muoane. Tunaongelelea stori za before uoe mtu unafaa utest.
Yeah.
Ah, Wataita alikuwa amesema pastor ndio ana advice hao most of them.
Of course, yani unajua ukienda Sunday school,
Wataita wagani hao?
no, ukienda Sunday school, kwani guys nyinyi hamjaenda ma Sunday school mkafunzwa hizo vitu? Hmm?
Wataita wewe uli make sure umegojea before uoane.
I'm not married. Ndio maana I want that advice.
So wewe ni virgin.
Una Chini niwaambie, unajua kuna kitu wasichana wanafikiriaga ati usipopeana unafikiri utaenda kupatia mtu as a gift ati akiwa mwanaume wa kwanza.
Mimi
Huyo mwanaume mwenyewe amekulana dunia mzima, alafu wewe unaenda kufikiria hiyo kitu yako itamfurahisha ati juu yeye ndo anatoa karatasi akiwa kwa kwanza. Utaenda umzalie watoto watatu na atakuzalisha mpaka watoto watatu na ataenda kuoa mwanamke ambaye ako na watoto watatu.
Yeah, inaweza.
Utajua ujui. They don't care.
Kuna difference ya sex na mwanaume na mwanamke.
Absolutely.
And then why you arguing about the fact that a man having a lot of sex is the same as having women having the same sex?
Ati nini? Hebu leta hiyo. Hebu ati?
Kwa nini una argue ati msichana amejinyima apee mwanaume already huyo mwanaume ashakulana na huko nje?
Eh. I know it's so idiotic. Ni mtu hajafanya mahesabu huyo.
It's not idiotic. Sisi wanaume tunapenda msichana hajaguzwa, nyinyi mnapenda watu wako na experience.
Mpenda lakini nyinyi ndio mumegusana na huko.
Mwongo.
No, if you wanna that tusiende hapo. Wasichana kama uko hivyo, wewe peana hiyo kitu, mkutane mbele kwa mbele.
Tuendeni polepole, tuongeeni kitu polepole. Okay,
Tuende na experience bwana. Mi siwezi taka mtu ameboeka.
what?
Mimi niliduigi virgin once na sitaitaka hiyo takataka ya virgin.
Si ni ukweli? Wewe ni msichana, wewe ni msichana.
Siwezi.
Mimi nikiwa mwanaume naweza taka kujifungulia.
I want virgins. Hata mimi nikiwa msichana saizi ikarudi ikiwa vajo, siwezi peana. Mimi ndo naweza jikula. Come on.
Hakuna kitu kaa hiyo, hiyo ni uongo.
Siwezi wapatia mimi.
Si ulikuwa virgin na ulipeana?
Kwendeni huko mnakuwaga wakora wabaya sana. Sirudi saizi uone kama nitapeana, nitajikula. Eish.
Haiwezi rudi ukiwa na hii knowledge.
Na
Eh, tata amewasha.
Hiyo knowledge kila mtu akirudi naye atakuwa millionaire.
mm,
Tata amewasha.
Eh, thank you.
na
Nani amesema hiyo kitu? Keep not. Rudia hiyo statement.
teteeni tu vitombi, jiteteeni.
Hakuna sura ya mtoto. Mambo ni kujiamini.
Kwani group leo ni ya wanaume? Hakuna wamama ama wasichana hapa?
Sasa kidogo. Kwani wewe
Wamama
Wako wengi.
kwani sikika hata kuongea?
Sasa 5 versus 1. Esi, habari yako?
Kuna wawili wewe.
Na Anita, oh, naona Anita amemute.
ma
Wamama mwisho Voi. Mjini kila mtu baby. Tafadhali.
Famous jamani, enda ulale, umeambiwa na
Sham,
Majibu ni enda bed soon, enda bed.
Yeah, Anita niambie.
wewe unasema ati unaweza taka upate msichana virgin, si ndio?
2 minutes.
If possible, eh.
If possible.
mi sitaki hiyo.
Do you believe unaamini kuna msichana virgin na unadhani pia wasichana wanatafuta mtu msee yako virgin?
Nani anataka kufunguliwa switi?
Jue ni uongo, hapo ni kudanganyana.
Sikia vile una reason.
hatutakagi sisi, hatutakagi ng'o.
Mimi nimekuambia
Sai tunataka mtu ako na experience juu usitudanganye ati unataka
hiyo ni side ya
Twende
virgin.
wasichana.
nalo, twende
Hiyo ni
Hiyo ni side ya wasichana.
nalo, sema ukweli.
uongo.
Sasa wacha na experience.
Oh my, wacha nijibu hiyo swali.
Na generation ya mademu.
Wacha nijibu vile amesema. Umesema mimi kama mwanaume ninataka virgin.
Mhm.
And then unaniuliza swali ingine out of kile umeniuliza kama mimi nataka. Nikakwambia eh. And then sasa unaniuliza kama wewe unataka. Mi najua mademu wanataka experience. Lakini machari
Sasa tena unaweza niambia kuna msee mwenye ako virgin, unadhani mi huyo nitakataa?
wewe kama msichana.
By the way, mi niko virgin.
Awe peleka huko.
Eh, kwenda huko virgin gani?
See, the obvious thing, of course, the obvious thing is that mwanamke yeyote ambaye hajai kuliwa, of course, mwanaume natamkula ndio asikue virgin. Hiyo ni obvious.
Amen.
So, na tunajua hiyo kitu sana, nyi ukula alafu mnaiacha po, hakuna haja mwekewe.
Ehe, bas
Lakini kuna wanaume pia wako virgin. Wataka
wanachomvya chomvya.
Hao ni wale watakwi na wasichana.
wataka tata kuna wanaume pia wako virgin.
How? Uongo, ati hawatakwi gai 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 gai. Wui, ni mali safi kama nini saizi hata wanawake ndo wamekuwa 1
Na sasa hao ndo wanatakwa, hao ndo wanatakwa vibaya,
Mwanaume mgani virgin na
million after you.
hao ndo wanatakwa.
mnamtaka?
Gai, shauri yako.
Si wewe mwenyewe umesema huwezi taka virgin saizi tu.
Shauri yako. After kukulana, after ameshakulana mara ya first, sasa ndiye anakuwaga top. Si ati ni mafala, ni vile tu ni vienyeji tu hawajaanza. Wakianza we, hautawaona, watapaa.
Nimeuliza aje? Wewe mwenyewe umesema hutaki virgin.
Nataka tunasema kila mtu anakuaga na start.
And then unatu
Sham. Tunasema kila mtu anakuaga ameanza, kila mtu maisha anakuaga, kuna kuaga na watu ambao ni vajo.
how
Kwani wewe hukuwahi kuwa vajo at one point?
Bado tunaendelea.
At one point hukuaga na sasa una argue nini na ni kitu obvious?
sijakataa nilikuwa, lakini nimekuja kunotice wanawake wanapenda wanaume wako na experience, lakini wanaume hawapendi watu wako na wanawake wako na experience. Na kama hata tuna have sex na watu wako na experience, tunakuwa tuki have sex kuenjoy, si
Oh,
Ati mnakuwaga?
kuwaoa.
uongo,
Si usikize
Ati mnakuwaga?
uongo.
mimi,
Guys, ngojeni niulize Sham kitu.
Sham, ati mnakuwaga?
wacha nimalize.
Sham, Sham.
Nimesema aje,
Maliza.
Abo-
mwanamke Anapenda mwanaume ako na experience, na sisi wanaume tunapenda wanawake hawana experience. Hata kama wale tuna have sex na hao wako na experience, hatuwaoagi.
Na hata wale
Hatutapelekea mtu ako na experience kwa mama yangu nimuonesha ati huyu ndio.
wakongwe, nyinyi wakongwe, hata wewe umerarua wangapi na hujawaoa? Sham shenzi type, umekutana na wangapi na huku waoa?
Sasa si hao ni ku have fun, nina have fun now.
Si wale na walikuwa mavajo, mbona huku waoa?
Nani?
Hey, umepatana na vajozi wangapi, mbona hujawaoa?
Kwani nimepata mavajo? Kwani nimepata mavajo wangapi?
Kumbe unaenda we basi we ni mbonoko, ndio maana unapatanaga na mambonoko wamechapa.
Sasa tena umeanza mi usini attack my arguments. Ni nini mbaya tatu? Wacha kukasirika tata.
Cham,
Yeah?
Ni argument na haina hebu ataongee.
wacha nikuulize kitu tu. Nikuulize tu kitu.
Haya niulize.
Mimi mwenyewe siwezi penda dem vajo juu atanibo kwa bed.
Twende na
Si I thought wewe ni virgin.
Hmm?
Si wewe unagojea hadi uoane?
No, mi sijasema hivyo.
nyamaza Sham, mwanaume anaongea, nyamaza.
Kuna madamu amesema hapa hivi.
Don't be rude, tata.
Kuna madamu amesema hivyo hapa hivi. Sasa ndo mimi alikuwa ana advise Kevin like Kevin hangefanya hiyo kitu before marriage. Hizi story zote hazingetokea. But again, watu wanadiskasiwa hapa hivi kila siku vile hawajui kazi, venye mjulu sijui iko na shida sijui nini nini. So I was like, mimi mwenyewe siwezi taka marriage yangu ikuwe boring. Sham, wewe utaoa mtu mwenye hana experience, utaenda kumfunzia wapi? Ama una
Thank you. Nijibu hiyo swali.
yeah,
Nani leader kwa hiyo relationship?
ni wewe.
Na kwa nini nisimfunze? Imagine, acha sasa nikuoneshe perspective ya kwa nini hata saa hizi marriages hazifanyi kazi. Imagine mwanaume, wewe unasema unataka mwanamke ako na experience. Imagine mwanamke anakuonesha njia hadi haujaipita. Utafeel wewe uko powerful ama utafeel weak? Tuongee tu kweli. Na usidanganyane, niambie tu kweli.
Mi siwezi feel weak walai. Mi I love exploring.
Okay, sasa jiulize, huo mwanamke atakurespect kama yeye ndio anakuonesha njia?
Si mnaonyeshana.
Eh.
Wewe kwani
Sikiza, na nataka usikize story ya Tata. Hata Tata ndio anakumaliza na argument zake.
Shamu, Shamu, Shamu uko na shida.
Wacha Tata, Tata, wacha nimalize kwanza wataita and then nikam kwako.
Ngoja, ngoja kwanza hapo, ngoja
Wacha kwanza nimalize na argument yako.
usisahau na hiyo point yako Sham, usimalize, ngoja kwanza, hold on your point na usisahau, usisahau.
Sawa. Okay.
Unawezaje kupatana na mtu ambaye hajui kitu alafu ukimfunza asikie ni kama wewe ndo unamtawala? Hiyo ni mentality mbaya sana. First of all, nikipatana na mwanaume anifunze kitu sijai jua, nitafurahi sana na nitampenda sana cause amenifunza kitu sikuwahi jua. Mi sitamuona ati is greater than me. No, nitasikia wow.
Okay.
Wow, that it is gonna be wow for me. Why? Kwa sababu umenifunza kitu hata ukaniacha nitaitumia mahali pengine na tubambike. Get it?
Sasa
Sio mambo ya kufikiria ati tunashindana kwa kitanda. Hatushindani, tunapeana nini furaha.
Tata, let me use your own arguments against you kwa sababu you should think about it this way. Wewe unaanza kushinda ukinipatia stori za wewe vile unataka. Mimi nakupea perspective ya mwanaume, mimi sikupei perspective ya mwanamke. Mimi najua mwanamke akionyeshwa kitu na mwanaume anapenda hiyo stuff sana. When a man is leading you and showing you the right way, wewe utafurahia kama mwanamke. You'll be so happy. But there's no way a woman will be happy when she's leading the man. Hakuna venye unaweza niambia ati unanionyesha ati vile nitakulamba ati ndio ufurahie. Hakuna kitu kama hiyo. You'll be pissed. Ati kila time unaniambia nisikuume hapa, nisikufanyie
Hapana.
Sham,
hivi, nisikufinye hivi.
You are thinking Sham thinking yako is calling for help on a serious note.
Utakasirika.
Kama hiyo ndio mentality unaweza kuwa nayo kwa relationship, it's calling for help.
Tata, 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 tata. Stop, stop.
On a serious note. Na
Sham,
I've told you stop, stop attacking me.
nitataka Wataita aongee alafu no, don't tell me.
Attack the argument.
No, I'm not attacking you.
Sham,
I am attacking the argument.
guys, guys,
I'm saying this. Alafu allow Wataita to speak. Usiseme wanaume tunatakaga because that is your opinion. It's not every man's opinion.
Sham,
Wataita is arguing and saying no, no.
Arap Maina, ulikuwa unaitisha wanawake ndo hao.
So talk on your about yourself.
Sawa.
Sham,
Keep it not.
Ongea kivyako. Hao wanaume kwanza ndio wanatutakaga sisi.
Sham,
It's okay.
Keep it not.
o Sham,
Keep it not.
Hey, Anita, Anita, talk to me.
Hebu nisaidie.
Unaona kwa relationship ainaga mjanja. You teach me what you know, I teach you what I know.
Uh-huh.
Sawa?
You ain't teaching me anything in bed. If you're better me, you're better than me in bed, enda kwa mtu mwingine.
Ah, my friend, basi kama hutakubali ufundishwe kwa relationship then.